Katika mazingira yaliyotawaliwa na teknolojia ya kisasa, imekuwa vigumu kwa askari wa miguu kusonga mbele bila kuonwa na adui wanaofuatilia mienendo kutoka angani. Na sasa kuna mbwa wa kiteknolojia anayenyata ardhini. Mbwa huyu bandia anatengenezwa na kampuni ya Kiingereza ijulikanayo kama Brit Alliance. Amepewa jina la Bud na anatumia teknolojia ambayo inamfanya asionekane kwa urahisi akiwa amejificha. Waliobuni wamekusudia atumike katika kazi ambazo ndege zisizokuwa na rubani haziwezi kuifanya, hasa kufikia maeneo yaliyojificha, mfano majengo, mitaro na mitego ya mabomu, pamoja na kazi nyingine ikiwa ni kufuatilia mienendo ya adui bila kugundulika kwa urahisi, kama anavyoeleza mtaalamu aliyepewa jina bandia Yuri kwa sababu za kiusalama.
$500 FPV can take out $1 million tank in nowadays. A dog what costs a couple of thousands can take over task where you have otherwise deployed a lot of technique, communication systems, and at least 3 till 5 soldiers.
Siku hizi kifaa kidogo cha gharama nafuu kinaweza kulipua kifaru cha dola milioni 1. Mbwa bandia anayegharimu dola elfu mbili anaweza kufanya kazi ambazo vinginevyo zingehitaji mitambo mikubwa ya mawasiliano
So the systems can save lives and are significant for modern warfare in our tactics in the future.
na labda askari watatu mpaka watano. Kwa hiyo vifaa vya aina hii vinaweza kuokoa maisha ya watu katika vita vya kisasa.
Kwa mujibu wa kampuni hiyo, kifaa hicho kipya ambacho kinatumika uwanja wa vita kina uwezo wa kukimbia kasi ya kilomita 15 kwa saa na kufanya kazi kwa muda usiopungua saa 5 ndani ya eneo lenye ukubwa wa kilomita 3.5 bila kuhitaji kuongezewa chaji. Lengo la kutoonyesha toleo jipya ni kuficha siri za kiteknolojia ambazo inaelezwa kuwa ni za kisasa zaidi na zinafaa kwa ajili ya upelelezi na ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia katika maeneo ya kivita.
So this dog, Bat 1, is not the version what is already deployed with our forces.
Huyu unayemwona ni toleo la nyuma, mfano akianguka hawezi kuinuka mwenyewe.
We deployed the Bat 2, the advanced version, what have significant increased capabilities, much more developed AI, as well able to perform much better in urban environments.
Lakini toleo jipya ambaye ni Bud 2 ana uwezo mkubwa zaidi. Hata ana uwezo wa kujitambua yuko sehemu gani. Kwa maana nyingine, hata akianguka ana uwezo wa kujiinua mwenyewe bila kusaidiwa na binadamu.
I think this is the most important thing to talk about, how we can deploy robotics or drones to increase operational capabilities, and on the other side, to save lives or increase safety of soldiers who are deployed.
Hilo ndilo jambo la muhimu zaidi, kutafuta namna ya kutumia vifaa vinavyojiendesha vyenyewe, iwe ardhini, angani au kwenye maji, kutuongezea uwezo wa kufanya operesheni zetu na kwa upande mwingine kuongeza maisha au kuongeza usalama wa wanajeshi wakiwa vitani.
This is the real reason behind it.
Ndio umuhimu wake.
Kimsingi, mbwa huyu ni bandia wa kawaida ambaye mimi na wewe tunaweza kumnunua dukani. Anaitwa Unitree Go 2.
The test version, Bat 1, the Bat 2.
Lakini huyu unayemuona anayetumika uwanja wa vita amefanyiwa marekebisho makubwa ya kiteknolojia ili aweze kuwa nyenzo ya kivita. Kutoka makala ya Nyenzo, jina langu ni Hassan Mhelela.